And we are back. Thank you for staying with us. Now, before we took that break, I was just introducing you to our next guest on the show. And as I had mentioned earlier, he is someone who has been in the scene for a while. Actually, there was a show that used to be hosted that used to happen right here on KBC. It was a competition, like a music competition called Exodus to Stardom. And he was the winner back in 2011. I am talking about the one and only Ali Mukhwana.
Ali Mukhwana, the amplifier.
Ali, the amplifier. How are you doing?
I'm doing good.
Mm-hmm.
We thank God.
Yeah.
Nashukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu.
Mm-hmm.
From 2011 up to now. Ni miaka.
Miaka mingi sana.
Yes. But nashukuru tunaendelea vizuri na mziki tu na mambo mengine pia ya biashara.
Yeah.
Yes.
I want to take our viewers back to Exodus to Stardom just a bit before we get into what you're doing right now.
Yes.
Exodus to Stardom was a show that you actually got to win. Tell me about how that got you on this journey.
Yeah, Exodus to Stardom, it was a competition.
Yeah.
Walikuwa natafuta wale ambao wana vipaji za uimbaji.
Mm.
So walinipata Mombasa. Mombasa nilikuwa kule, nilikuwa nafanya kazi za mjengo kule.
Mm.
So mi nikaona tu kwa TV na nikaenter competition.
Mm-hmm.
Kufika pale ndio nikachaguliwa wa kwanza Mombasa.
Mm-hmm.
Kufika hapa tukakuja huko kuendelea na mashindano na Mungu akanipatia ushindi from a very humble background mpaka mahali penye tumefika.
Mm-hmm.
Yes.
And that's how your journey in music began. That officially started you off in this journey.
Yes. Yes.
After that, uka record, there was the first song that you actually recorded.
Usinipite.
Yes, how different would you say your sound has changed over the years?
Okay, the song Usinipite was actually nilikuwa na perform pale Exodus.
Mm.
So ilikuwa siku ya hymns, so we were given songs ambazo tutaimba.
Mm-hmm.
So nikachagua Usinipite Mwokozi.
Mm-hmm.
Na God akanipatia another revelation ya you own the song.
Mm-hmm.
So hiyo ndo song ambayo ilinitoa kwa limelight.
Yeah.
Baadaye nikaenda kurecord Lampstand Records.
Mm-hmm. Mm.
So from there now watu wakaanza kujua Ali.
Mm-hmm.
But Usinipite was just a song ambayo inakuleta kwa game, watu kukujua who is Ali Mukhwana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now from there nilianza kufanya other songs. Nikafanya the second album, then mahali penye tumefika hapa.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm. Waweza sema sound yako imebadilika kivipi over the years, ama what has changed for you as an artist?
Sound in music on my side haija change.
Mm.
I still do the rumba worship. Huh?
Mm-hmm.
But kitu ambayo imechange kwa music yangu ni nili bring in management team ambayo nao niliona ile kufanya peke yako kama msanii
Mm-hmm.
inakufanya unakuwa na job mingi. So nili bring the management team ikanisaidia at least kufocus, mi niendelee kufocus na music, kuwrite music na wao waendelee kusambaza, kufanya marketing ya music.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm. When you bring in a team ambayo inakusaidia kama msanii, it makes things easier for you.
Yes.
Do you agree with that? You know, when you compare before ukuwe na management na saizi wakati ambao una management, waweza kusema wewe kama msanii, do you feel like you're more creative ama inasaidia kivipi?
Yes. Management ina streamline your work actually, and then msanii sometimes unaweza ukiangalia msanii kwa social media, then ukimuona live ni vitu mbili tofauti. But the team ambayo niliweka on board walinisaidia nao, wakikuona Ali Mukhwana kwa Facebook is the same same Ali Mukhwana mwenye mtakutana naye.
Wanapatana naye.
Yes.
Yeah.
And then also in terms of marketing, mziki inahitaji marketing, mziki inahitaji kujituma zaidi, so wanakupush ufanye vitu zenye at least zina kusaidia pia wewe.
Mm-hmm.
And then also upande wanao kuongea na clients, maybe pastors, churches, corporates, Management inakusaidia sana because wewe kama msanii, what you know, it's about singing.
Mm. Mm. Yep.
Yeah.
Yeah, so that is how the management comes through for you.
Yes.
Your sound, hata umeshaitaja, it's rumba worship. So ulisettle aje on that sound? Nini ambayo ilikuinfluence ukaamua this is my perfect sound and this is what I will run with over throughout?
Okay, nilikuwa nafanya, nilikuwa, you know me, I'm a worship leader kanisani kwetu. From Mombasa I was a worship leader, up to now bado ni worship leader. So nili identify rumba worship, haikuwa ni sound ambayo watu wanaijua sana, but nilikuwa napenda rumba music.
Yeah.
Yeah, nilikuwa napenda rumba music, so nikafikiria kama inaweza kama na kitu ambayo inaweza leta change kwa industry, na imework poa on my side. Nimeona inafanya poa sana because most of my music iko na katouch karumba kidogo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And it's not normal, or rather it's not every day where you find an artist ame stick to na sound moja for the longest time. Some artists say, "I want to try this, I want to try this other one." Wengine wanasema it's being diverse, so you want to do all that. So wewe nini ambacho kinafanya u decide like that?
Ni kuunderstand, ni kuunderstand your sound, ni kuunderstand what people want, yes, kwa sababu nimejaribu sound zingine, nimejaribu zouk, nimejaribu hizi ma seben, but most of the time unapata wengi wanakwambia, "Ah, we love you, tunakupenda kwa sababu ya hii."
Yeah. Yeah. What they love from you. Yeah.
Then also when you put your music on YouTube, lazima mwenyewe unaangalia, unajua ni ngoma gani ambayo watu wanapenda, so una stick to na hiyo sound. Yeah. From 2011 up to now, I think nimejua kile ambacho mafans wangu wanahitaji.
Yeah. I mean, it's been 13 years, so of course saizi usha master kabisa.
Yes. Yeah. Yes.
Now, before tuongelelee your very newest EP, that is Amefanya.
Yesu Amefanya.
Before tuingilie kuongelea Yesu Amefanya EP, you've been in the industry, as I said, hata wewe mwenyewe umesema for 13 years. This 13 years, the gospel industry, if I may speak for myself about it, like na feel ime change. It's been changing over the years. Wewe kama Mukhwana, una feel gospel industry, hizo changes ambayo ime take from then to now. What has been changing, and do you feel like right now the gospel industry is in the right place?
The gospel industry on my side naona iko in the right place because kila kitu lazima igrow na kila kitu lazima ikuwe na changamoto zake. What I believe in the upande wetu wa gospel ni Mungu alikuwa anajaribu pia kuraise worshipers, eh? Kwa sababu kulikuwa na time, kulikuwa na wakina friends of mine wale walikuwa wanacheza hizi ngoma zingine, Willy Paul, Bahati, kulikuwa 2011 hiyo style yao ilikuwa big na walifanya kazi poa, but now hiyo wave ilitoka.
Yeah.
Now God anajaribu kuraise ministers of the gospel. Yeah.
There's someone I asked, I think last week or last week, but one who was also on the show, on how, still on the gospel scene, tukiangalia the way it was back in 2011, like gospel music was the it. Like it had taken over the entire entertainment industry. Even secular was nowhere near where gospel music was.
Yes.
Compared to now, I wouldn't say that gospel music is way above secular music, as I'm looking at it as an industry, but the artist told me, no, that time it was just showbiz. Now, do you feel the same thing?
It was an entertainment. Yes, ilikuwa entertainment.
Uh-huh.
Yeah, but hiyo wave iliisha. Now it's not a, sio entertainment anymore. Ni kuserve. Yeah. Ni kujitolea kumtukuza Mungu na kumwabudu kwa roho na kweli. Kwa sababu Biblia inasema anamtafuta yule ambaye atakaye mwabudu.
Anamtafuta yule ambaye atakaye mwabudu kwa roho na kweli. Yeah. Yes.
So una feel iko tu sawa pale ambapo iko sawa.
Iko poa, iko poa. Sahii ndo tuko sawa kabisa.
You're not trying to overdo secular as an industry.
No, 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 no. Yeah, tuko poa kabisa.
Yeah.
Yes.
Okay, let's talk about your EP, Yesu Amefanya.
Yes.
Niambie kuhusu EP yenyewe. Kwanza ina nyimbo ngapi?
Iko na nyimbo sita na ni actually tumetoa video ambayo tumetoa single moja ambayo inaitwa Yesu Amefanya. Yesu Amefanya ni wimbo ambao najaribu kuambia watu ya kwamba chochote ambacho unapitia, chochote ambacho una go through right now, never give up. Yesu atafanya, atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, because mahali penye Kenya tumefika, wengi wame give up na life.
True.
Most of the time naonanga watu even kwa Facebook yangu anakwambia, "Ali, penye nimefika mazee, nimefika mwisho." God anasema mahali penye hapo mwisho ambapo unasema umefika, hapo ndio God anataka kuanzia, so atafanya tu. Yes.
That's the whole inspiration behind hiyo nyimbo yenyewe.
Yes.
And as you've mentioned, it has six songs under that EP.
Kuna six songs, yes. Yes.
So hizi nyimbo sita, sometimes with EPs and albums, msanii huwa ako kwa particular, for lack of a better word, let me use vibe. Like ako kwa a particular vibe. Like ukisikiza hii nyimbo kuna venye maybe iko interconnected with this other one and this other one. So with your six songs in the EP, waweza sema yani, I don't know what other word to use other than vibe, but what vibe were you on?
Zote ni worship. First of all, zote ni worship music. Na kila song iko na ujumbe wake tofauti. Hii inatia mtu moyo ya kwamba Yesu atafanya ama atatengeneza njia. Ya pili inaitwa Mungu wa Wokovu Wangu. Mungu wa Wokovu Wangu, najaribu kuambia watu, kuwatia watu moyo kwamba niko na Mungu ambaye amegharamia huu wokovu ambao niko nao. Kuna ule wimbo ambao unasema Umwema. Umwema ni wimbo ambao najaribu pia kuwaambia mtu ya kwamba ndio ni Mungu wa wokovu wangu na bado yeye ni mwema. Yes. So ni nyimbo ambazo kila wimbo uko na ujumbe wake tofauti tofauti. Yes.
Na najua ndo ukuwe na hizo nyimbo sita, already ulikuwa umeandika nyimbo zingine nyingi tu. So ndo uchague hizi sita, ulitumia like which criteria?
Tulikutana, lazima we normally sit na management team. They normally choose. Actually ilikuwa ni songs ilikuwa 10, but the team wakasema let us tutoe EP ya nyimbo sita. So lazima tuwe na listening party, tukutane, kila mtu asikize, kila mtu asikie na sikio tofauti tofauti, ndo ikifika huko kwa tukiitoa, tukizindua, ikuwe ni kitu ambacho ni cha kubariki. Yes.
We ni msanii mmoja ambaye amefanya albums kadhaa. Wajua umefanya albums nyingi tu. Like what's the importance of an artist having albums in their catalog other than just having singles out there?
Kufanya single sio mbaya, but you need an album because kuna watu ambao, kuna mafans wako wanapata hiyo wimbo ambao wewe unapenda, wao wapendi. Hiyo wimbo ambao wao wewe unaona inakubariki sana, kuna mtu mwingine ile yenye unaonanga ni mbaya sana ndio inambariki. And then zinakuanga ni message, so huwezi kwama tu kwa message moja. Message Mungu anakupatia revelation tofauti tofauti, so you need to release. Si lazima ufanye video ndo huo umetoa album. Unaweza toa video kama mbili tatu, then hizi zingine utengeneze lyrical videos because you want to, kile ambacho unahitaji ni kusend message out. Yes. Kwa sababu kuna mtu yuko mahali maybe amekata tamaa na maisha, kuna mtu yuko mahali amefika mwisho, nataka kusikia tu hiyo message yenye Mungu amekupatia so that I change life yake. Yes.
Yeah. Waweza sema albums zafanya vizuri Kenya?
Album zinafanya vizuri Kenya, watu wanasikiza. Zinafanya poa, si mbaya. But wengi pia wanasikiza singles, but mimi I prefer album because Inakuanga na taste tofauti ya music. Yes.
So album zafanya tu vizuri.
Inafanya poa.
You know, Kenya hatujakuwa na culture ile ya mtu atanunua, like an entire album, like that's not a culture that we have really. But siku hizi mambo yamerahisishwa, yeah, mambo yamerahisishwa.
Siku hizi hatutoi CD.
There's the digital streaming platforms.
Streaming platform, yes.
So ukiweka mziki hapo, ukiangalia wakati ambao umetoa album, unaona kuwa bado yafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Sasa imagine ukiweka ngoma moja pale kwa streaming platform. Kila akikutafuta ni ile tu ngoma moja. So unapata mtu, Kenyans wanaboekanga na mtu haraka. Wakisikiza hii mziki waoni ingine, "Ah, huyu naye alitoa tu ngoma moja tu tangu 2011 mpaka saa hii ama from nini." So unapata ni kitu ambayo you need to have a catalog. Lazima ukuwe na muziki mingi ambayo itakusaidia at least watu wasikize. Yes.
Alright, saizi my DJ is on the other side, lakini hamwezi kumuona kwa ama wanaonekana. Now, Unique, nataka ucheze one of the songs by Mukhwana and then we go on with the interview.
Kilio changu kikufikie, usifiche uso wako kwangu Bwana, nina imani na wewe. Lililoonekana Bwana amefanya, amefanya, amefanya Bwana wa majeshi. Lililoonekana Simba wa Yuda, oh Jehova. Ee Bwana, jinsi yalivyo matendo yako, kwa hekima umefanya vyote pia. Dunia imejawa mali zako, bahari ya kusikia. Baba, ni lipi usiloliweza? Ni lipi linakushinda? Ulifanya njia pasipo na njia, Baba. Baba, nakuelewa, umefanya njia, amefanya njia, lililoonekana ni ngumu, Yesu amefanya, amefanya, amefanya njia, lililoonekana ni ngumu, Yesu amefanya. Oh, ah, asante Jehova, asante Mfalme. Ah, oh. Unasema ya kwamba wewe ni njia ya uzima, tena mtu haji kwa Baba ili kupitia kwako. Lililoonekana ni ngumu, Bwana umelifanya. Ni lipi linalokushinda wewe? Ni lipi limeshinda mawazo yako? Lililoonekana ni ngumu, amefanya, amefanya, amefanya. Linaloonekana ni ngumu, oh Jehova, nimekuja kukutia moyo wewe, nimekuja kusema na wewe, linaloonekana ni ngumu. Oh, asante Mfalme, asante.
All right, That is one very touching song, you know.
Bwana amefanya njia.
Amefanya.
Lililoonekana ni ngumu, Bwana amefanya.
Amefanya njia. He always does. Huwa anatengeneza njia hata pasipo.
Yes. He's a way maker.
Yeah, he is a way maker for sure. Now, I want to get into your mind when you're making music. How does that look like?
Actually mimi I don't write songs. Wanga siendangi na ati nimebeba wimbo naenda kwa studio na kikaratasi nimeandika, pana. Napenda kusikiza word. So wakati naendanga kwa studio napata nakutana tu na producer, namwambia nao tufanye kitu hapo, then the song. Mimi si ule msemi nasemanga ati nitalala ni yote, hapana.
Wote. So unaingia to studio without having any writing.
Sinanga hiyo. Yeah, this song niliingia tu studio.
Oh.
Niliingia tu studio nikasema now it is time now to do something. Then song ikakam.
And how long would it take you to like have the entire song if you're just going in without having any?
One hour.
Oh.
An hour.
An hour is enough for you to have.
It's enough to na mi natengenezanga song siku moja. I don't sirudiangi kuitengeneza tena. Hapana. Even there's a song ambayo inaitwa Utukufu. Utukufu ni song ambayo niliingia tu, actually nilikuwa nimeenda kutembelea producer, then the song kafeel inakam, then ikatokea hivyo.
All right, that's amazing, and it's clear that it's a gift you have. That one is a gift that you have.
Yeah, it's a gift, yes.
From all the songs that you've done, which particular song would you love to give us a story from it? Like what was happening? Just give us a story. Pick one of the songs that you have and give us a story, whether it's blessed someone and someone told you the story, or if it's the story is coming from you.
Yeah, Utukufu. Utukufu na Heshima. And nilifanya hii song 20, I think it was 2018, Mike. Huh? Yeah, 2018, 2017, yes. And I did kama vile nafanyanga song zingine, nikaweka YouTube, but there is a message ambayo nilipata kwa hiyo song and hapo ndo nikaamini by the God ananitumia. Unaweza kuwa una serve God but kuna kadau tuna feel na kweli Mungu ananitumia kweli. There is a lady ambaye alisema alikuwa na cancer and aliamua tu kumpea Mungu tukufu kwa kile ambacho chochote ambacho kita happen. And then baadaye akaenda hosi, akawa anapitia matibabu, kakuja akapona. Hiyo ndo ushuhuda ambao naionanga kwa ile hizo messages, inanitia moyo kwamba God can use anyone. Na Mungu anaweza kuponya kupitia wimbo, kupitia mahubiri. Sio lazima uwekewe mikono nini na nini wakukemee, hapana. Unaweza sikiza word, unaweza sikiza song na Mungu anakuponya tu. Yes.
I'm going through your catalogs.
Yes.
You've done more singles than collaborations. You've worked on collaborations, yes. You've worked with Guardian Angel.
Guardian Angel, Sylvia.
You've worked with Tumaini, Sylvia.
Yeah.
But most of your songs are like single projects.
Yeah.
Is there any reason behind that?
I know I love doing collaborations, but before nifanye collaboration na wewe, I normally lazima niangalie the way vile wewe pia unafanya kazi. Guardian Angel alikuwa na work na my previous management team and wali come on board na nilikuwa nimependa pia kazi zake. Actually kuna ngoma ambayo alifanya iliniplay sana, so alipo come on board akaniambia, "Lina, we can do song, tunaweza fanya song na wewe." Nikamsikiza, nikaenda through kazi zake na nikapenda, tukaona tufanye kazi. Also Sylvia tumework naye, tumetembea naye kwa muda mrefu, hizo missions, ministries. Tumaini the same. And napenda kufanya ngoma na kila mtu, but lazima pia niangalie ni kind of muziki ambao unafanya, sababu huwezi niletea genre ambayo mimi haiendani na mimi. Yeah. Na Collab, nini mimi nini nafanya sana, album nafanya. Album nimefanya actually most of my nini zenye ziko hapo ni album, sio singles.
Si singles, yeah.
Ni album. Kama Usinipite is an album. Mungu wa Neema is an album. Yes. Singles ni chache sana. Yeah.
Okay. Now, as we come to a close of this conversation, maybe if you can tell me some of the music inspirations that you've had over the years, wale ambao unaangalia, you love their work and maybe you borrow some things from what they do.
Yeah, right now in Kenya, Sarah K. Sarah K anafanya kazi poa. Evelyn Wanjiru, Guardian anafanya kazi poa. And also Solomon Tumaini, they are doing a very good job. Nje ya Kenya, I love Joel Lwaga. Joel Lwaga, I love, napenda Rose Muhando, anafanya pia job poa kabisa. So wao ndio wame inspire kwa mziki. Actually nilianza kusikiza Rose 2011. Yes.
Maybe should we be expecting any collaborations with the people you've mentioned?
Na tunapanga na team at least tujaribu pia kuwatafuta tufanye kazi mbili tatu na wao, kwa sababu hata kuna zenye ziko na tunajipanga, yeah, tumeshaanza.
Already mshaanza.
Yeah.
All right.
So utaona mbele, siku za usoni utaona kazi mpya nimefanya makolabo na wale wa nje na pia wasanii wetu wa ndani. Yeah.
All right. So for those who are watching to get to keep in touch with you ndo waweze kujua every time you have a new project out, wanakupata wapi kwenye social media?
Social media.
And just before you answer that, for the EP, Yesu Amefanya, wataweza pia kustream wapi?
Ah, okay. On social media nitafute kama Ali Mukhwana. Oh, zote social media zangu zote, Instagram Ali Mukhwana, Facebook Ali Mukhwana, X, TikTok Ali Mukhwana. Nyimbo zangu zote unaweza zipata kwa digital music platform zote, ziko iTunes, ziko Boomplay. So ukitafuta tu Ali Mukhwana utazipata. Yes.
Do you have some last remarks that you want to?
Nataka tu kumtia mtu moyo, kumwambia kwamba Yesu atafanya lile ambalo unaona ni ngumu, anatengeneza njia pasipo na njia. Yes.
All right. Thank you so much for coming to the show.
Thank you so much. Thank you.
All right, that is Ali Mukhwana, an award-winning singer, a gospel singer, and is also an Afrima nominee, by the way. I had not mentioned that. Don't you go too far.